Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza, basi kabla ya mambo yote wataka wanadamu tufanye dua, sala, maombi na shukrani kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, ili tukae kwa amani na utulivu kama maagizo yako. Sante kwamba Mungu Tanzania tumeyazingatia kama taifa. Kabla ya jambo lolote, Baba, tunapenda kufanya sala, dua kwa ajili ya Watanzania wote wanaopitia vipindi vigumu sasa hivi katika nchi nzima ya Tanzania. Mungu wa rehema, pate kuwaponya, pate kuwafariji. Tunaendelea kutambua tunaweka wafalme katikati ya jamii. Umetupa kiongozi, rais wetu mwenye imani kubwa katika nchi ya Tanzania, mwenye imani kubwa katika dunia. Tunakushukuru Mungu. Angeweza kuwepo taifa lolote, lakini kupendeza kumweka katika nchi ya Tanzania, na tumekuona Mungu ukitenda mambo makubwa katika taifa letu kupitia mtumishi wako rais wetu. Tumeona maendeleo. Yesu, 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 asante. Yatende yote, yafanikisha yote uliyoweka ndani ya moyo wake wa Tanzania. Mwaka huu tukaone raha, tukaone furaha kama rais wetu anavyoona furaha, anavyoona raha. Juu ya yote ishangaza dunia. Anaamini rais wetu, anaamini kwa dhati kwamba waweza kuiponya tena Tanzania. Uliponya mwaka 2020 kwa imani kubwa alionayo kwako, alionayo kwa neno lako. Ameamini kuwa hata mwaka huu unaweza kuiponya tena. Hiyo ni imani ya kibiblia. Mfalme Daudi alijungeza kumwokoa tena katika mkono wa Filisti baada ya kumwokoa katika makucha ya simba na dubu. Hakika mwokoa tena Mfalme Daudi, ukaiokoe tena Tanzania kwa imani ya rais wetu, akiwepo hata mtu mmoja mwenye haki hatafuta uaminifu. Kwa neno lako umesema utaisamehe nchi hiyo, utaiponya nchi hiyo. Mungu usiyebadilika, achilia furaha tele kwa Watanzania katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Mheshimiwa Rais. Anayefuata sasa ni Padri Richard Kamenya, kasisi mkuu wa kanisa la Anglican Dar es Salaam. Dakika.